DCP party. DCP party ni chama ya Gachagua, na Gachagua kama kuna kitu moja enye ako determined ni kuchukua leadership ya Kanairo. Ukumbuke mazee that Gachagua before a launch DCP alikuanga anasema that kwende aje ama kwende aje, huku pande ya Kanairo lazima wachukue kiti ya governor, senator, women rep na MCAs wote ikiwezekana. Unanipata? Sasa mazee, mambo ya Gachagua kuchukua Kanairo inaendelea ikikuanga ngori. Huko pande ya Kariobangi kuna mahali penye chama ya Gachagua hiyo DCP ilikuwa imeweka billboard. Ina hiyo billboard ilikuanga ni ile ya kucongratulate Gachagua, ya kumwambia ni aje, congratulations mazee for opening a new party. Sasa hizi vile tunabonga, hiyo billboard iko hii design unaicheki hapa hivi chini, yani in short hakuna billboard. Hiyo billboard imeharibiwa. Irungu Nyakera huyo ni mkubwa wa DCP pande ya Kanairo. Irungu Nyakera si mara ya kwanza unamsikia, si ni ukweli? Irungu Nyakera before Amri Jeshi aingie pande ya Mount Kenya kufanya ile tour yake ya Mount Kenya, alikuwa ndia ame short change akina Irungu Nyakera. Irungu Nyakera mazee, ujue alikuwa anafanya kazi huko KICC, but sasa vile tunabonga yeye ni mkubwa wa DCP. So unaweza shangaa Irungu Nyakera kama hangechujwa kazi na Amri Jeshi angekam kwa Gachagua, ama ni opportunity ndiyo ameona kwa Gachagua, aidhuru achane hiyo part. Sasa Irungu Nyakera mazee, mkubwa wa DCP pande ya Kanairo, alikuwa anasema aje that hapa hivi Kenya kuna democracy na democracy inasema that mtu anaweza fungua chama yake, yani in short tuko kwa multi party, hatuko kwa one party state tuko kwa multi party. So Irungu Nyakera anashangaa kama ni siasa mbaya ndio serikali inataka watu wacheze, basi DCP iko ready kucheza hizo siasa mbaya. Ukumbuke mazee Moi alikuwa anasemanga aje, siasa mbaya maisha mbaya. Unanipata? Lakini hii maisha mbaya sio kwa anyone else, ni kwa mimi na wewe. Mimi na wewe watazamaji ndio tunaenda kuishi maisha mbaya if hawa wanasiasa wataamua kucheza nini maisha mbaya. Irungu Nyakera mazee anaendelea anasema aje that DCP party sio chama yenye inaogopa anyone ama anything. Yani hii chama inasema haiwezi ikakuwa intimidated. Malala na yeye mazee, huyo ni deputy party leader. Jesus. Malala deputy party leader anasema that kutoka time yenye DCP ilikuwa launched watu 2.8 million wameshajiandikisha that wanataka kutoka chama ya UDA, lakini vile tunabonga saa hizi systems za Registrar of Political Parties ati ni kama zimehang, lakini Malala yeye akiangalia anaona ni kama UDA ndio haitaki watu ijichuje hivyo, yani UDA haiko inaamini that DCP inaweza ikapata watu hiyo design. Malala mazee anaendelea kukumbusha Wakenya, anawaambia that whatever ili happen last week on Thursday haikuwa party launch, hiyo ilikuwa tu ni kujua majina na marangi, lakini a mega party launch ya chama inakuja very very soon. So mi sijui mazee hii launch wataifanya wapi? Kama hizi ni billboard watu wa DCP wakieka zinakuwa vandalized. Sasa basi mkutano ndio itafanyika. Aidhuru tuko tu hapa hivi mazee, wacha tutege tujue ni namna gani, si ndio?